Si umeiba? Pengine Mungu atakusamehe na kukuonyeshea njia ya kutatua matatizo yako. Hata mimi mwenyewe pengine atanifungulia njia, naweza nikaona jinsi gani ya kukusaidia, lakini kwa sasa hivi sina njia yoyote ya kukusaidia. Na usinipigie magoti tafadhali. Usinipigie magoti. Sitaki nihesabiwe dhambi. Mimi sina mamlaka ya kupiga magoti. Please. Katafute ndugu wa kukusaidia.
Sasa mimi ndugu yako, usinikane dadangu. Usinikane dada, tumezaliwa wawili, tunisaidie dada. Sister, wewe usiniache mimi sister.
Sikumuua, ila nitahakikisha namfunga. Na kwenye hilo wewe ndio utakayenisaidia.
Toka! Niache! Nitakuua!
Sijui mimi si mke wangu mimi sielewi.
Yesu. Jamani, wazazi wako.
Hamna. Sikia Stella, nakuomba, kuomba tafadhali, nakuomba. Nakuomba
Jamani, jamani nisaidie. Jamani, mtu anisaidie.
Stella, tafadhali ni tafadhali. Stella, mimi ni wapi?
Usinishike. Usinishike. Ah.
Nisamehe tu mimi, yani inanisamani, nakuomba nisamehe tu. Kweli. Kia Mungu tena.
Sitakuwa na shughuli na wewe na sitakuruhusu unitoe katika mada yangu. By the way, hongera sana. Ehe, na kaka mtunzaji, unaweza ukaendelea na shughuli yako. Hey girl, tumeshaonana, tutazungumza hapa. Unaogopa nini? Eh? Kwamba hawa watu watajua kwamba wewe ni muuaji? Niwaambie umeua watu wangapi?
Doris.
Sikuogopi kibibi. Amemuua baba yangu. Kisha akachukua mali zake zote akatorokea huko. Miraji mtoto wa marehemu alipotaka kudai haki yake, huyu kibibi mmoja alitaka kumuua pia. Alimtumia majambazi, alijaribu kumpiga risasi, lakini namshukuru Mungu Miraji yuko hai. Kila kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu akatolewa uhai, kibibi alifanya. Huyu ni binadamu? Wewe ni mkatili sana. Wewe ni muuaji. Nimekuja naye hapa. Au mmeshamuua kama mmemuua babangu? Nimekuja naye mpaka mlangoni. Huyu anasema hayo, Miraj! Miraj! Kakangu yuko wapi? Where's my brother?